Refresh.
Hii wiki Mchaga, ndugu yangu, tumededicate kwa Malkia wa Kipaza kwa kuyaenzi maisha yake, lakini kiujumla kabisa kama Team Refresh tukaamua kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi wa Wasafi Media, ambapo unajua ndo familia. Unajua most of the time wafanyakazi tunakuwa tuko ofisini Jumatatu mpaka Ijumaa, so kuna namna ambayo tumeishi kwa pamoja au tunaendelea kuishi kwa pamoja, tunafahamiana kwa ukubwa.
Familia
Kwa hivyo tukaamua kuongea na baadhi ya wafanyakazi ili kujua ni jinsi gani ambao wanakumbuka na kuyaenzi yale mambo ambayo Dida aliishi nao kwa pamoja.
kabisa. Tuko na Ricardo Momo, Maalim Mzingizi kutokea Sports Arena ya Wasafi FM, na Ricardo Momo ni moja kati ya watu wa karibu sana. Nakumbuka hata kipindi cha mwisho mwisho wakati Maalim Zingizi yuko kwenye maandalizi ya ndoa yake, sherehe kwa ajili ya ndoa yake, nilimwona pia alikuwa anamshirikisha Dida sana kwa ukaribu. So yeye anamzungumziaje marehemu Dida, the way ambavyo alikuwa anaishi pamoja, ukaribu ambao alikuwa nao, anamzungumziaje marehemu Dida?
Taarifa ya msiba nilipata nikiwa nipo nyumbani. Nyumbani na taarifa, kuna mtu alinipigia simu. Ananiambia, bwana, nasikia dada yetu kipenzi Dida amefariki. Kwanza sikumwamini kwa sababu sio kama sikuamini kwa kuwa kwamba Dida hawezi kufa, hapana. Sikuamini katika taarifa kwa sababu ishatokea taarifa nyingi hapa kati za watu kuambiwa wamefariki, mwisho wa siku wakakanusha wenyewe kwamba hawakufariki. Lakini mpaka nilipoingia kwenye group la ofisini nikaona kweli uthibitisho kutoka kwa kaka yangu Maulid Baraka wa Kitenge. Kabla hakuposti aliingiza kwenye group la ofisi, nikaiona taarifa na nikaamini kweli dada yangu kipenzi changu Dida amefariki. Lakini haikuwa jambo ambalo ilinisikitisha sana, ilinisikitisha kwa kuwa ni mtu ambaye nimemzoea sana, nimeishi naye vizuri. Tena alikuwa ni swahiba yangu mkubwa sana. Ila nikasema katika usiri sikuwa, yani hakuwa msiri wake. Yeye alikuwa ni swahiba yangu mkubwa sana, tunawasiliana, tunaongea muda wote, nikimpigia simu tunaongea vizuri tu. Na hapa kati tulikuwa tuna ushirikiano wa kikazi, kuna mambo fulani ya kikazi tulikuwa tunayapanga kuyafanya. Kwa hiyo tulikuwa tuna vitu ambavyo vya kuitengeneza dunia yetu vya muda mrefu. Kwa hiyo iliniumiza kuona kwamba vimekatika, lakini sikuumia, yani sikusononeka. Sababu mwanadamu hupaswi kusononeka anapoondoka mwenzio, kwa sababu unaposononeka maana yake unakuwa uamini kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuumia ipo kibinadamu. Tena inapaswa hata uumie na ulie kabisa, utoe uchungu wako, ila usilie ukapitiliza kwenye kufuru. Lia kwa kuondoa uchungu uliokuwa katika moyo wako. Na mkono niliumia, nililia kwa sababu ya kile ambacho nilichoshiriki naye dada yangu kipenzi changu Mariam Dida katika vitu vingi sana, ukarimu wake, upole wake, ucheshi wake. Hakuwa mtu ambaye mwenye shida na mtu, tabu na mtu. Hakuwa mtu mwenye kutengeneza makundi. Ni mtu ambaye alikuwa kila mtu anacheka naye, anaongea naye, na ni mtani wa kila mtu huko ofisini. Alikuwa mtani wa Edo, mtani wangu mimi, mtani wa Edi Santos, wa kila mtu alikuwa ni mtani wake. Na mtu mwenye heshima kubwa sana. Yeye alikuwa anapenda tu kujipa raha mwenyewe, hapendi kumkera mtu. Na ni mtu ambaye hakukataa jambo lolote ambalo ukimfikishia. Iliyo jambo la dini, yeye analipokea, iliyo jambo la kidunia, yeye analipokea, na anakupa support kubwa sana. Sana sana.
Kutokana na hiki ambacho kimetokea, ni imani yangu kwamba kila mtu amejifunza kitu kwa upande wake na kwa namna yake ya kipekee kabisa.
Kweli.
Si umenielewa? Kwa sababu Dida alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Dida alikuwa ni mtu ambaye aliweza kuishi na watu vizuri sana. Kwa hiyo kuna namna tumejifunza kitu, na ukiangalia hata mpaka nafikwa na umauti imekuwa ni kwa muda mfupi sana. Si umenielewa? Kwa hiyo kuna namna kila mtu naamini ameweza kujifunza kitu kwa namna.
Amejifunza. Na kabla tujaenda kumwangalia Mwalimu Mzingizi almaarufu kama Momo, ambaye kutuambia kwenye upande wake ana kitu gani ambacho amejifunza kutoka kwa marehemu Dida, na tuulizane mimi na wewe kwanza, kwako wewe Mchaga, una kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba hiki naondoka nacho kutoka kwa Dida, nimejifunza kwa ukubwa?
Upendo, upendo, upendo ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza kwa dada yangu Dida.
Okay.
Alikuwa ni mtu mwenye upendo.
Yeah, kweli kweli.
Nakumbuka mimi moja kati ya moments za mwishoni kabisa alipaki hapa, nakumbuka kuna namna ambayo alikuwa Bluetooth yake ilikuwa si imepata shida gani, akaniambia kwamba Kaila, mbona naona kama kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, hebu njoo nisaidie. Ndio zilikuwa ndo nadhani that was the last time ambao ndo tulikuwa tunaongea. Na kikubwa kama ulivyosema ni kweli, Dida ni moja kati ya watu ambao umekutana naye anakukaribisha. Yaani sura yake na kila kitu chake kinakukaribisha kwamba mimi niko open muda wote, unaweza ukaniambia chochote kwa shida yako yoyote na kitu gani. Na hiyo huwezi ukaifanya kama huna upendo.
Kweli.
Huwezi ukafanya. But anyway, sio tukamwangalie Momo kwa upande wake yeye kuna vitu gani ambavyo amejifunza kutoka kwa marehemu Dida Shaibu.
Na katika hili pia nimejifunza pia, kwa sababu hakuumwa muda mrefu sana. Toka anza kusema anaumwa ilikuwa ni masiku machache tu toka anza kusema anaumwa. Userious ulikuwa ni muda mdogo sana mpaka kuja kupata kifo chake. Lakini nimejifunza kitu kimoja na watu pia watakiwa wafahamu na wajifunze kupitia hiki kwamba maradhi hayawaishi kifo, wala uzima haucheleweshi kifo. Yaani kila mwanadamu atakufa utapofika wakati wake. Yaani wakati wako unapofika, uwe mzima, uwe unaumwa, basi utakufa tu. Isipokuwa kuna hasababu za kibinadamu lazima ziwepo, kwamba ilikuwaje, kafanyaje, hizo ni hasababu, lakini hakuna anayekufa kwa sababu. Watu wanakufa kwa nyakati zao kuwa tayari zimefikia. Lakini kifo kimekukutia wapi sasa, hiyo ndio sababu ambayo watu wanaitafuta hiyo. Kwamba bwana alikuwa sehemu fulani, alikuwa sehemu fulani. Kwa hiyo jitahidi sana kufa katika mikono salama. Kama leo hii dada yetu kipenzi chetu Dida amefariki akiwa hospitali, sehemu salama. Kifo kijamkuta katika sehemu zingine ambazo zingeleta walakin mwingi. Mkuta yuko hospitali tena akijitahidi kupata kuirejesha afya yake katika ubora, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, muda wako umeshafika. Kwa hiyo nimwombee sana dua, Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu za kaburi, Mwenyezi Mungu amsamehe mja wake alipokosea, na amboreshee mazuri na mlipe mazuri yake katika ubora zaidi aliyofanya, na mwisho wa siku amuingize katika pepo yake kwa huruma yake Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila jannati faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kwamba kila nafsi itaonja mauti na hama hakika tutapewa ujira wetu kamili siku ya kiyama. Yule atakayeepushwa na moto na kuingizwa peponi basi amefuzu. Na maisha dunia si kitu bali ni starehe ya udanganyifu.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.